Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod William Mtafungwa ameyasema hayo wilayani Kwimba wakati akihamasisha viongozi wa vijiji, kata, tarafa na vitongoji wakiwemo sungusungu kushirikiana na jeshi la polisi ili kuzuia makosa ya kijinai yasitendeke kwenye maeneo yao.
Usalama, utulivu na amani ya watu tunaowaongoza iko mikononi mwetu sisi kama viongozi. Timizeni wajibu wenu, na sisi hatutaacha kuja mara kwa mara kwa ajili ya kuwakumbusha. OCD usiache. Ukiacha kuzuia kupitia mazungumzo, kupitia gharama ndogo kama hii, ukaacha, utakuwa mpelelezi sasa.
Maelekezo mahususi yakatolewa na Kamanda Mtafungwa kwa viongozi hao ili wayawasilishe kwa wananchi wanaowaongoza.
Niwaombe sana, mkitoka hapo, nenda mkutane na makundi mbalimbali ya vijana. Vijana, kaeni muongee nao, wa kike na wa kiume, waambie wanalo jukumu la kutunza amani ya nchi yao. Tanzania ni nchi yao, hawana nchi nyingine tena ya kwenda. Hawana nchi ya kufanya nini? Lazima tuipende nchi yetu. Waambie msiwe na miemko kwenda katika mitizamo hii ambayo haifai.
Ujio wa Kamanda Mtafungwa wilayani Kwimba umewakumbusha viongozi hao umuhimu wa kutekeleza majukumu yao.
Kwa hiyo hata sungusungu hao unaowaona wanacheza kwa 100% kwa kujidai, kulingana na kwamba wanafahamu wao ni raia wema na wanafanya kazi zilizo sahihi. Ndio maana unaona wanashirikiana pamoja na jeshi la polisi.
Kwa hiyo mimi ombi langu niko kwa watu washikadawa, tuwe makini sana, tusaidie amani ya Tanzania.
Hasa kwenye kijiji changu naanza kujipanga kuanzia leo, naendelea kujipanga upya, lakini bila shida, kula hakuna shida.
Katika kudumisha usalama wa raia na mali zao, Kamanda Mtafungwa anatekeleza maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania CPF Camillus Wambura kwa kutoa huduma bora zinazowezesha kubaini, kuzuia na kudhibiti uhalifu kabla hujatendeka katika mkoa wa Mwanza. Kutoka wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Respicius Kaiser.